Nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria katika mapokezi haya ya aina yake. Tunasema alhamdulillah. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha chama chetu kukamilisha mkutano mkuu wa taifa ambao umekuja na maamuzi ya kuchagua kabisa wagombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano na kiti cha urais wa Zanzibar. Tunasema kazi hiyo imekamilika. Kazi iliyokuwa mbele yetu sasa ni kushindana na vyama vingine. Kwenye CCM kazi tumetimiza. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nichukue fursa hii nimshukuru kwa dhati ya moyo wangu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendesha mkutano mkuu wa CCM kwa umahiri mkubwa mpaka tukafikia kuumaliza tukiwa tumefanya maamuzi ya aina yake katika mkutano ule. Tatu, ni washukuru wajumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa, ni washukuru wajumbe wa kamati maalumu ya Halmashauri Kuu ya Taifa, ni washukuru wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa na ni washukuru wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa kwa kazi kubwa walioifanya tukiwa Dodoma. Kwa upande wangu, mchakato ulianza na kamati maalum na washukuru wajumbe wote kwa kunipitisha. Na baada ya hapo ulifuata kwenye Halmashauri Kuu ya Taifa, na washukuru kwa kunipitisha. Na baada ya hapo jina langu lilipelekwa kwenye kamati mkutano mkuu ili wathibitishe, nao walithibitisha, na washukuru wote. Aidha, nichukue fursa hii kuwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu kwa kupiga kura na kuamua kwamba mgombea wa CCM mwaka 2025 atakuwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kiti cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo kazi katika chama chetu tumemaliza. Iliyobakia sasa ni kuanza kujiandaa kwa uchaguzi mkuu. Nne, ningependa kuwashukuru sana viongozi wote na wanachama pamoja na wapenzi wa CCM kwa mapokezi haya makubwa ya aina yake hapa Zanzibar. Tokea uwanja wa ndege na njia nzima mpaka ofisi kuu na hapa tulipo sasa hivi, kwa kweli mmetia fora. Tunasema asanteni sana kwa kutuonyesha imani kubwa kiasi hichi. Aidha, nichukue nafasi hii kuishukuru kamati ya maandalizi kwa kazi kubwa walioifanya ya kuhakikisha kwamba mapokezi haya yanakuwa ya aina yake. Nasema asanteni sana, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri. Baada ya shukrani hizo, sasa niseme kwamba nimepata faraja kubwa kwa wenzangu viongozi wa CCM, lakini wananchi kwa ujumla, kwa kutambua kazi ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi tulioifanya mimi na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Maana unaweza ukajiuliza, hivi kwa nini CCM wameamua kufanya uteuzi huu wa wagombea wao mapema kiasi hichi? Ni kwa sababu ya ilani tulivyoitekeleza. Tumeonyesha pale documentary, viongozi wote waliokuweko pale wakakiri kwamba kazi kubwa, kazi nzuri imefanyika. Kwa nini tusiamue kabisa kuwapa viongozi hawa wawili waende wakamalize kazi kwa kipindi kijacho cha miaka 5? Kwa hivyo kwetu sisi ni faraja kubwa kwa kutambua kazi iliyofanyika, na ahadi yangu kwenu ndugu zangu ni kwamba imani huzaa imani na hisani hulipwa kwa hisani. Imani yenu juu yetu, hisani yenu juu yetu, mimi kwangu nasema yajayo ni neema zaidi.
अब तो मेरा दिल जागे न सोता है, क्या करूँ
Naam, kuchi kuchi otahe. Hiyo ndio CCM hiyo. Ndugu zangu wana CCM, kama kawaida yetu tumemaliza mkutano wetu mkuu, tumefanya maamuzi yetu na tumetoka pale tukiwa wamoja, chama kimoja, sote letu moja. Tuna kazi sasa ya kuja kupambana na vyama vya upinzani. Nataka nikuhakikishieni kwamba hawa hawako kwenye ligi yetu hata kidogo. Ndugu zangu, tumemaliza kazi kwenye chama, nasema tumebakisha kazi ya mwezi Oktoba. Sasa wale waliodhani, leo nataka niwaambie hapa, wale waliodhani kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi tutagombana, tutashindana, tutavutana ili tumeguke, watasubiri sana.